Naam, bosi Markubar, mbele yako hapo ni walimu wa shule ya Boma Sekondari.
Kama sawa, naona.
Ni kati ya walimu ambao tunawashukuru sana kwa sababu kama mnavyoona au ni wanafunzi na wengi wanaletwa hapa na walimu kuja kujifunza mambo ya bustani.
Sawa sawa.
Sio tu kuwaleta hapa, lakini shuleni wameweka shamba la mfano kwa ajili ya wanafunzi wengine waende kujifunza. Na nilichofurahi zaidi, kuna wanafunzi ambao wameshajifunza shuleni lakini hivyo vitu wanafanya nyumbani. Kwa mwisho wa siku elimu imeweza kusambaa kwa njia rahisi sana. Kutoka shuleni imeenda mpaka majumbani. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana walimu. Labda na wewe ukiwa kama mtu ambaye unapenda harakati lakini ni mshauri mzuri sana, unaweza ukawashauri nini walimu na wanafunzi wengine ambao wapo hapa?
Kwa kweli mimi kama mimi kwanza nashukuru leo nimekutana na walimu wa shule ya Boma katika eneo hili la kilimo cha kulima miche miche, miche ya nyanya na mboga mboga zingine, yani ma vegetable kama yote. Walimu wao kama walimu wao ni msingi na ni chachu ya kumfikisha mtoto kutoka eneo moja kwenda jingine, yani baadaye mtoto kama mtoto akitoka kwenye wanafunzi wake atajitegemea, atakuwa na maisha yake. Lakini mimi kama mimi nashauri hata pale shuleni walimu inabidi mweke bustani na watoto waendeleze harakati zao, na pia licha ya shuleni pia watoto ni manyumbani kwao kama wana maeneo waendelee kufanya kilimo hichi cha miche miche na mboga mboga, kwa sababu kilimo kitamfanya kuwa busy baada ya kutoka kwenda kwenye mabanda ya ma PlayStation kucheza magame game, au kwenda kucheza huko kukaa huko mavichakani vichakani huko mamtoni, kwenda kucheza mchezo wa kamari au kwenda kuvuta mabangi na madawa ya kulevya. Iko hivi, walimu kama walimu, madawa ya kulevya inaitwa silence poison, ni sumu inayemtafuna mtumiaji taratibu. Wewe utaona madhara leo, lakini madhara yake ni makubwa sana hapo baadaye, kwa sababu kama madawa ya kulevya yanakutoa kwenye jamii. Jamii ilikuwa inakuamini, haitakuamini tena kwa sababu ya uspidi wake. Yale hayataki ukose, yanataka kila saa saa uvute. Kwa hiyo hayana faida, ni hasara kila ikitwapo na kila pakuchapo leo hii. Jamani, madawa ya kulevya ni hatari. Na bangi kama bangi ina madhara makubwa sana. Kwanza inatengeneza kansa ya koromeo, na pia bangi inaharibu mtindio wa ubongo, ubongo wa mbele, wa nyuma na wakati. Jamani, bangi ni hatari sana. Na sigara kama sigara inaharibu mapafu na inakuharibia mfumo wako wote wa mwili. Jamani, vijana mimi ningewaasa, mimi kama bwana kilimo na mpambanaji wa kuendeleza harakati ya kujikomboa kimaisha na kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo na kilimo ni ukombozi wa Mtanzania jamani. Nikijishika mimi na kushikamana na wengine na kupenda wengine wafanikiwe, na wapa hisia kali kwa kilimo. Kilimo ni kwerekweche, kilimo ni hisia, na kilimo ni madau, na kilimo hicho hicho utatumia kwa ajili mboga mboga, kwa ajili ya kula nyumbani, na italisha familia na utajipatia kipato. Walimu kama walimu, washikeni vijana wenu, msiwaache jamani. Hizo ni disease ambazo nasema ni disease, ugonjwa wa pale mtoto. Kama mtoto unapomtuma labda akachote maji ili akapeleke kwenye bustani ya pale shuleni, akikataa, hizo ni disease za kuja kutumia bangi. Ina maana kwamba sio kutumia bangi kwa sababu tabia zinaanziwa kuanzia akiwa mdogo. Samaki mkunje angali mbichi. Ina maana pale shuleni atakapoenda right, maisha yake atakuwa good. Kwa sababu mimi kama mimi na hadisi moja. Kwa shuleni kama shuleni nilikuwa najifanyaga ni mjanja, sitaki kuchota maji, nachukua vile vidumu vya mwenzangu alivyochotea maji, hata amechota maji yake naiba, nanyeshia bustani yangu. Najifanya mkorofi. Yaani kwa wale watoto ambao walikuwa wema na kushikana na walimu wakiambiwa hivi wanafanya. Kumbe leo hii naona ndo mameneja benki, leo hii naona ndo wahasibu. Lakini nilikuwa najifanya mjanja sana. Yeui, eti mimi nimpigia debe huko manani, huko kwenye vituo vya station ya basi. Na maana ningekuwa nimewasikiliza. Kwa hiyo mwanzo walimu wenyewe ndo watengenezaji jamani. Na wapa hisia, kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni mkombozi kwa vijana wadogo wadogo, na walimu Mungu awabariki, kwa sababu mwalimu ndo anamtoa rais, mwalimu ndo anamtoa waziri mkuu, mwalimu ndo anamtoa meneja, mwalimu ndo anamtoa mwanajeshi jamani.
Safi sana Markubar, najua hizi ni pongezi kwa walimu wote kabisa ambao wanasikiliza na wanaangalia Kilimo Halisi. Sisi nakushukuru kwa ushauri mzuri sana. Asante.
Haina hata kwele wala kwele kweche jamani. Na kwa wale wengine ambao hawana maeneo, ningewaasa jamani, kuna maeneo mengine ya shule ya kogo planning ya kogo wazi jamani, unaweza kuongea na walimu na walimu wako hapa maeneo na wakafanya kilimo chao na maisha yakawa good jamani. Msiwaze, na Tanzania ina maeneo makubwa na maeneo mengi sana jamani. Kilimo, usisubiri ile ajira yako ambao ulikuwa unategemea kwamba nimesomea ikikataa. Angalia na upande mwingine wa pili wa shilingi jamani. Usije ukaja ukadumbukia kwenye matumizi yote ya mihadarati jamani. Kwamba kauli mbiu yangu ni kwamba Kazi ni mkombozi wa maisha, na walimu kama walimu wapewe kipaumbele na ushirikiano uliokuwa bora, ili watoto waweze kufikia malengo yao. Jamani, malengo ni kitu ambacho walimu charismatic love ni wenye upendo mkubwa sana. Yechu yechu.